Kwa kushirikiana na taasisi ya Tanzania China Friendship. Taasisi hii ina mahusiano na Wachina. Baada ya kuambia kwamba bwana, kuna vijana wetu wako kule Chato wanahitaji kujiendeleza, ndio wakasema kwamba basi tutawaomba. Baada ya kuwaomba kweli hawa wenzetu wakatoa vifaa hivi, na sisi tumetoka kule Dar es Salaam kuja kwa kazi moja tu, kukabidhi vifaa. Tunajua mara nyingi huwa zinatoka fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali, lakini sisi tulichokiamua ni kwamba fedha huwa zinaleta shida, tulete vifaa vyenu kwa mashine hizi mzitumie kwa uvuvi, viendeleze. Hii si mali ya mtu anaibeba anauza, ni mali ya vijana wa Chato. Vijana wa Chato wafanye biashara, wavuvi wafanye uvuvi ili wajipatie kipato. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana viongozi wa vijana wa Chato, msimamie hii mali.
Na kuahidi kiongozi wetu tutavisimamia na tutahakikisha vinaleta tija kiuchumi kwa vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya nchi hii na vijana ndio viongozi wa leo na kesho.
Mmeonyesha juhudi kubwa sana katika kupambana na uvuvi haramu, kwa sababu nyavu mlizotuletea ni msingi mzuri kwa vijana wetu wa Chato, na vile vile mmeonyesha juhudi katika kupambana na uvuvi haramu. Kwenye mwalo wetu tulikuwa tuna tatizo kubwa la kupata vifaa vya uvuvi, lakini kwa sasa tunashukuru sana na tunawaunga mkono na tunapenda kwa juhudi mlizotuonyesha.
Tunashukuru kwa ajili ya msaada ambao umekuja kwa ajili ya kutuwezesha namna ya kufanya uvuvi wa kisasa. Changamoto ambayo ilikuwa inatuathiri kwa kipindi cha nyuma ni kipindi ambacho tulikuwa tunatumia nyavu ambazo zilikuwa hazistahili katika hali ya uvuvi wa kisasa. Lakini operation imepita na kila mmoja sasa hivi hapa anavua kwa uvuvi ambao unatakiwa wa kisasa kwa nyavu halali. Maana nyavu zote zilichomwa moto.
Tangu kumepigwa marufuku haya makokolo haramu mpaka leo tuna mafanikio mazuri. Maana sasa hivi furu wanapatikana kwa wingi, afu mitego tulionayo ni halali.